Mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Isiaka Mtoro pamoja na mke wake mkubwa ambaye ni Sabra.
Yep. Ya kweli.
Jana bwana, tuliweza kuwaletea kitu ambacho hawa wawili wameweza kuposti.
Okay.
By the way, ilikuwa ni tarabu fulani hivi ambapo watu wakasema bwana ni kichambo kwenda kwa Queen Darleen mke mdogo, na wengine akasema kwamba Isiaka bwana alikuwa hampendi Queen Darleen ila tu alimuoa kwa ajili ya kupata mtoto pamoja na ustaa.
Queen Darleen. Okay. Sawa sawa. Ya.
Lakini kwa sasa hivi kwa vile akagundua kwamba kwanza yule sio mwanafamilia wa Diamond Platnumz, lakini vile vile kama ni mtoto kashapata kwa mke mkubwa, kwa hiyo ameamua kujikataa kijanja.
Sawa. Kimkubwa.
Kwa watu wengine wanasema kwamba mbaya hapo ni Isiaka Mtoro kwa sababu ye pia anashindwa kubalance mambo mpaka anaonekana mke fulani anateswa, kwa sababu kipindi Sabra hajapata mtoto ilikuwa inaonekana yeye ndo anateseka, lakini kwa sasa hivi kapata mtoto Queen Darleen tena anaonekana tena anateseka.
Sawa. Okay. Kama vile anateseka. Kwa maanake
Kwa hiyo mwanaume anashindwa kubalance mambo.
kipindi kile Queen Darleen ni mjamzito, angekuwa tu upendo ungekuwa pote pote, sawa.
Yeah.
Kwa maana kwa Queen yupo, kwa pia kwa mke mkubwa Sabra yupo. Lakini yeye akawa akajikuta amebezi, anasema kama babake Diamond Mzee Abdul anasema amebenzi sehemu moja, amebenzi kwa mama yake na kwangu huku anapunguza, sioni yani kama vile alivyobenzi kwa mama yake. Kwa kama nani Mzee Abdul anasema Diamond sasa nilikuwa nashangaa mbona amebenzi sana kwa amebenzi kwa mama yake huku kwangu hayupo.
Nani kwa hivyo? Eti mapenzi kwa mama yake.
Kwa alikuwa nani Isiaka alikuwa kwa Queen Darleen kipindi mjamzito.
Yeah.
Kajifungua yuko kwa Queen. Huyu hapa naye kaja kujifungua kahamia tena huku. Kwa hiyo kila mtu ndio watu wanasema kwamba kulia kupokezana.
Sasa hebu tuangalie kwanza hapo video, alafu tuangalie Karima Story yeye kasema nini bwana.
Waja mmenikamia kutaka niadhirike, mkae mkitambua ubaya una mwisho wake. Ndio kwanza uso umebaki mdogo kama tunda ya ufuta.
Mkae mkitambua ubaya una mwisho wake nyie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Nimekukoseni nini hamwishi kunidoboa mie, namuachia Manani Mola atanilipia mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Mtamaliza mizunguro zitafumeni nyie, mkiniweka gizani nuru itaniangaza mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Oh, mtalia wenzangu, mtalia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Karima Story akaja akasema kwamba da, usiombe bwana wako akarudi kwa mke mkubwa. Cheki wanavyo enjoy furaha tele kwa ajili tu ya kumuumiza Queen.
Kama wanafurahi ili kumuumiza. Lakini naye kipindi kile hapo wote alikuwa anamuumiza Sabra. Ndio hivyo tu maisha, maisha tu ndio hivyo.
Hata na kweli.
Maisha siku zote maisha yaweza kabaki the same siku zote maisha.
Yeah.
Yaani maisha ishi nacho hicho kitu kwamba leo niko hivi, kesho itakuwa kivingine.
Kweli.
Leo ninafurahi, kesho, yani vyote furaha, mateso, maumivu tumeumbiwa wanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona unafurahi kuna moment utakuja upitie shida, majonzi na vitu vya kukuumiza, vya kukatisha tamaa.
Kweli.
Kwa wote, awe tajiri awe maskini, hata kama ni maskini hatuna kitu, hauna pesa, ina kipindi chako ambacho utakuja unafurahie na hiyo furaha itakata, itakuja tena utaendeleza na mambo yetu ya shida kama tulivyo sisi hapa. Unakuta kipindi ile unafurahia, afu mwisho wa siku tena furaha inakata, unaendelea tu na maisha yako ya huzuni huzuni nini.
Kweli.
Kwa hiyo Queen Darleen kwa kipindi kile alikuwa ana enjoy maisha, alikuwa naye. Kwa sasa hivi tena kipindi chake naye cha mpito tunasema anapitia wakati fulani ambao sio rafiki.
Da. Huyu hapa akasema kwamba ukitaka kuolewa ukiwenza, angalia kwanza huyo mwanaume hana mpango, kwamba huyo mwanaume hana mapigo ya kike, maana atakuwa katikati kuwagombanisha. Kipumbavu kweli yani. Usiolewe ukiwenza na mwanaume Mswahili, maana itakuwa ni unafiki tupu.
Okay? Kwamba uangalie mwanaume hana tabia za kike kike, kwamba anapenda penda nini.
Kike kike kuwagombanisha.
Anaweza kuta mwisho wa siku yeye ndo akawa anafurahia, anatugombanisha afu anacheka, anafanya kikundi, utakuwa utafute mwanaume ambaye ni Mwanaume kweli ambaye ni strong, ambaye ni imara, yani kwamba hataki kuyumbishwa na maneno, mkizingua wote anawaleta na chapa hata viboko, ambia wewe mheshimu mke mdogo, mheshimu mke mkubwa. Umeona? Mwanaume wa hivyo ndio inatakiwa. Sisi tupo wengi sana.
Sasa kwamba kweli kabisa mwanaume hawi hivi kabisa, hajui ukewenza una mambo kwamba hajui ukewenza una mambo mengi, mwanaume mzima hovyo. Wanaanza kumlaumu jamaa, yani of course.
Wanaanza kumdharau mwanaume. Lawama zote zinaenda kwa Isiaka sasa hivi. Isiaka anaanza kuonekana, utaanza kuonekana mmebushoke.
Sasa kwamba linaniuzi hili libaba ndo chanzo cha misukosuko yote.
Unaona sasa hivi? Yaani sasa hivi tena Queen Darleen hawamuongei, lakini sasa wanaanza yaani si Queen Darleen ilikuwa sindaga Bushoke kama semaga mmebwege, yani wimbo wake ule mmebwege, yani kwa eleweki eleweki.
Umesema Isihaka kama Bushoke?
Sasa Bushoke kama unamuita mtu ukiwa mwanaume wa ovyo ovyo unaonekana wewe umeshakuwa Bushoke siku hizi. Yaani mmebwege.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba umeona kwa sasa kwamba huyu bwana ni Mswahili sana. Yuko kama Zembwe. Alipokuwa na Queen Darleen alikuwa akifanya kero sana kwa mkewe mkubwa. Utafikiri hamjui vile. Leo kiko wapi? Kweli malipo hayachelewi siku hizi. Mungu kawa mkali sana.
Mungu anajibu kwa wakati. Kwa wakati siku hizi anawahi, sio kama zamani. Watu wana mambo
Huyu hapa mwingine sawa kwamba point kabisa, huyo kaka ni Mswahili mno. Kwa sababu kwamba yani huyu Sabra kae kwa password, maana kwamba maana jamaa hashindwi kumuumiza tena.
kama kawaida, yani kwa maana yake hawamwamini kabisa sasa hivi yani.
Kwa hiyo akae kwa password. Akae kwa password manake asijifungue.
Asijifungue kila kitu akajiachia naye akaanza kuongea maneno vitu kama hivi, akaanza kujitangaza. Wako wapi mkasema kwangu peke yangu? Hello, anaweka kataalabu nti nti nti. Wewe sasa hivi mwanaume yuko kwangu na haendi popote. Sasa akae kwa password ila sijai mwisho siku akadhalilika.
Sasa kwamba hawa bila Queen Darleen tusingewajua. Kweli?
Neno hilo point to note kwamba of course bila Queen Darleen mimi Sabra nisingemjua, hata Isiaka nilikuwa simjui, ila Queen Darleen nilikuwa namfahamu.
Huyu hapa anasema kwamba for sure kabisa mimi nahisi Isihaka alikuwa anatafuta umaarufu kupitia Queen. Kwa sababu kwamba kabisa wana ulimbukeni fulani hivi, kwa sababu kwamba washamba kweli si kidogo, kwa sababu kwamba walitaka waongeze followers, kwa sababu kwamba kabisa siwapendi, kwa sababu kwamba nishawahi kusema Isihaka kuna kitu anatafuta kwa Queen Darleen, akaniblock mapenzi mabaya mno, kwa sababu kwamba of course walichokuwa wanakitafuta washapata. Namuonea huruma sana Queen Darleen, jamani, mapenzi haya. Wameingia anasema kwamba nope, na kukatalia, alikuwa anatafuta mtoto kwa Queen Darleen ili mkewe azae. Kwamba wazee wengi husema kwamba mwanamke akiwa hashiki mimba na ana kizazi, tia mimba nje, huyu wa ndani ghafla tu utaona anabeba mimba. Nadhani ndivyo hivyo ilivyokuwa. Ila sasa Isihaka na Sabra wamepata faida mara mbili na umaarufu wamepata. Jamani, usiombe ya kukuta haya mambo ni mazito.
Kwamba wazee wanasema kwamba ukiona mke wako kizazi ila anacho za nje halafu atazaa.
Azai, piga mwanamke nje.
Sasa na Isiaka akaona kwamba kwa nini nisizae kwa nikizaa hivi itakuwa mtoto haramu wanavyokulingana na dini, inabidi nifunge ndoa alafu tutaachana naye. Huenda. Kwa hiyo alifanya makusudi kulingana na maelezo ya huyu bwana ndugu huyu. Hatari sana mambo ya ndoa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.